Kwa hiyo katika swala zima la fomu, zile fomu kwa mfano hapa ningezi nani mngeona hayo makosa, kuna makosa mengi mbalimbali ambayo yalifanywa na baadhi ya wagombea, ndio maana majina yao yalishindwa kuteuliwa. Na hii ilitokana na baadhi ya vyama vingi vya siasa kushindwa kuwajibika ipasavyo katika kuwaelekeza wanachama wao. Vyama vingi vya siasa vilishindwa kutimiza wajibu wao, kuwaelekeza wale wanachama wao utaratibu mzuri wa kujaza fomu kwa mujibu wa kanuni. Na kumbukeni mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, tumeandaa kanuni bora kabisa ambayo kila mtu anapaswa kuifuata na tumezigawa hizi kanuni mpaka katika mitandao. Kutokana na hali hiyo, ndio maana tulisema watu wawasilishe mapingamizi na watu wawasilishe mapingamizi, watu wawasilishe rufaa. Kwa lengo ni kwamba kamati zetu zile ziweze kupitia baadhi maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba kama kuna makosa mengine madogo madogo, nini kifanyike, kamati zitaweza kuamua. Katika mchakato huo, naomba niwaeleza kwamba jumla ya mapingamizi na rufaa yapatao 15,380 yaliwasilishwa. Yaliwasilishwa mapingamizi 15,380. Hadi zoezi la maamuzi ya rufaa mbalimbali lilipohitimishwa tarehe 9 mwezi wa 11 2019, ina maana jana zoezi lilivyohitimisha, jumla ya rufaa 4,921 sawa na asilimia 32 zilipitishwa na zilizobaki zilikosa sifa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo asilimia 32 baada ya zile fomu zingine, kamati hizi zetu za rufaa, haya mapingamizi mengine yaliweza kupita, ina maana wengine waliqualify. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 32 ya zile rufani mbalimbali zilizopelekwa. Katika mchakato huu wa kuchukua na kurudisha fomu, Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kupita bila kupingwa katika maeneo mbalimbali kwa kuwa hapakuwa na mgombea yeyote kutoka katika chama chochote cha upinzani. Yaani ni kwamba halmashauri hivi sehemu zingine zoezi la kuchukua na kurudisha fomu ni kwamba mpaka mwisho tarehe zimeisha, ni mgombea pekee tu wa Chama cha Mapinduzi aliyorudisha. Ni scenario hiyo imejitokeza katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo kwa upande wa wenyeviti wa vijiji katika sehemu ambazo hakuna mgombea, sio kama kuna mtu amewekewa pingamizi, hapana, hakuna mgombea yoyote wa chama kingine aliyejitokeza. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika vijiji 6,248 kati ya vijiji 12,319 sawa na asilimia 51. Vijiji hivi manake ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio walichukua fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo jumla ya vijiji 6,248 kati ya vijiji 12,319 sawa na asilimia 51. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika mitaa 1169. Hapo hakuna mgombea yoyote wa chama kingine chochote aliyejitokeza. Kati ya mitaa 4263 sawa na asilimia 27. Kwa upande wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, hakuna mgombea yoyote wa chama chochote aliyechukua fomu katika kitongoji hicho. Katika vitongoji 37,505 kati ya vitongoji 64,384 sawa na asilimia 58 ya vitongoji vyote. Kwa hiyo vitongoji vyote asilimia 58 kabla uchaguzi, wale waliogombea kutoka katika Chama cha Mapinduzi walikosa wenzao wa kuweza kupingana nao katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 58. Kwa upande wa wajumbe wa kundi la wanawake, jumla ya kundi lile wanawake 64,085 wamepita bila kupingwa. Yaani katika kijijini kule wanawake wamegombea akiwa wamegombea wenyewe kwa wenyewe na wamequalify. Hakuna chama kingine chochote kijitokeza. Wapo 68,064 na 85. Hawa wamepita bila kupingwa. Na kwa kundi lile mchanganyiko, jumla ya wajumbe 75,560 wamepita bila kupingwa. Hakuna katika kijiji hicho chama kingine chochote isipokuwa ni wajumbe pekee wa Chama cha Mapinduzi.